Tumikieni Mungu kila wakati.
Amen.
Na ukiona unachelewa na kanisa, ambia Mungu nahitaji nafasi ya kwenda kanisa.
Oh yes.
Kuna milango haitawahi funguka wakati unaoambiwa leo funguliwa.
Ndio.
Shetani anaangalia kwa siku 7, ati umeshapakia nyumba la shetani, anatuma malaika wengine wakiwa 7 wakaangalie kama lile nyumba iko na mtu. Wakipata haiko na mtu, ni safi, wanaenda tena raundi ya 21 days, wanarudi kuangalia. Wanakuja wengine wabaya ili wachafue kila mahali. Aliyochafua jina lako wakati ulifunguliwa mara ya kwanza, akasema yule tutamrejeshea kilichokuwa ndani yake.
Oh yes. Aha.
Wakachukua namba zote za kwako wakaziweka mahali. Wewe una mind vizuri, lakini unachanganyikiwa na kile unafanya. Wacha nikwambie siku ya leo, ukiamini aliyetoa hii jua upande huu na anayeisukuma upande huu, utampata akipigana na maadui zako.
Amen. Amen.
Utampata akindili na wao, utampata akicheza na wao. Akitoka kucheza na huu adui anacheza na huu, akitoka kucheza huu anacheza na huu. Na wewe uko wapi? Hapo katikati. Amen.
Amen.
Watakusingizia nyingi. Kizazi ni kizazi. Yosefu aliuzwa na ndugu zake wawili, akiwa peke yake wa 11 aliuzwa na 10, na wakamnenea huyu ni muota ndoto. Kuna kitu kinasababisha ukaa hivyo, kuna kitu na ni cha hapo, usitafute mwingine. Uwezi ukawa na adui aliye ukiwa wa Machakos, hapa ni wa hapo, na anakujua vyema, anakujua vyema. Shadraka na Meshaki walijulikana na mfalme Nebukadneza, hawaabudu kile Nebukadneza anaabudu, na akawachagua katika nchi lake hao wanaume watatu. Kwa nini? Akasema watiwe katika moto. Kuna sababu. Wacha nikuambie, nyota lako likiwa tofauti na huyo mwenzako, atakupiga vita,
Kabisa. Kabisa kabisa.
atakugonga vita usinzie. Na wakati wa kusinzia hakuna. Si tumsimame tukapigane na hao wajinga hao.
Amen. Amen.
Si usimame tukapigane na hao wajinga.
Jina la Yesu.
Nebukadneza alishangaa alipoona hao.
Aha. Mstari wa 18. Lakini hata ikiwa atatuokoa, mfalme.
Hebu sikiza huyo ushujaa wa wanaume watatu. Kama hatatuokoa.
Mstari wa 18.
Nani anaye anakiwasha moto? Washa hiyo moto na waambie mwenzako vumilia. Yeah? Vumilia. Ni wapesi. Atafutaye asali, amen, lazima apitie katika mishale ya nyuki. Halo? Unayetafuta mema lazima upitie katika mishale hiyo.
Amen.
Hiyo